Nyingine ni kwamba watu wawili wanazuiliwa na maafisa wa polisi baada ya kupatikana wakichanganya mbolea ya ruzuku na mawe pamoja na kemikali nyingine kwenye jumba moja katika kaunti ya Kisii. Watu hao ni miongoni mwa wengine wanaohusishwa na biashara haramu ya kukarabati na kupakia mbolea ya ruzuku kwenye magunia mengine na kisha kuwauzia wakulima wakidai kwamba ni mbolea inayotolewa na serikali. Mwanahabari wetu Crispin Otieno anatupasha mengi.
Ni operesheni ya kushtukiza. Maafisa kutoka vitengo mbalimbali wakifika katika kijiji hiki cha Kirwanda, Bonchari, kaunti ya Kisii na kutua kwenye jumba hili. Chumba hiki kilichorundikwa magunia mengi ya mbolea ya ruzuku inayotolewa na serikali ikipatikana. Hapa biashara fiche ya kupakua mbolea ya ruzuku na kuichanganya na mawe kisha mafuta. Mbolea hiyo kisha inawekwa kwenye magunia haya kabla ya kuuziwa wakulima.
The repackaged fertilizer is being decolored using oil, so it looks black. From the cereals, it's cream or white, but here what we find will be black. So we are here with a multi-agency team to ensure that this is brought before a court of law. So whoever is doing this has to be accountable.
Vijana hawa wawili wakipatikana hapa na kukamatwa. Awali mmoja wao aliwatishia maafisa wa polisi kwa panga.
And from the little questioning, he said ni hali ya kujitafutia that he's doing this.
Upekuzi wa maafisa wa DCI pia ukionyesha eneo ambako mafuta ya kubadilisha mbolea rangi hutupwa. Inamaanika kuwa washukiwa walichoma magunia kadhaa kabla ya operesheni hii.
When we came here, we found when they were burning the GOK gunny bags, but we managed to get a few that were empty, and at least it serves as our evidence. Ni vipi, ni racket? Is it a racket? Is it a conduit? Is it a cartel? So hiyo yote tumeachia DCI, they will give us a report.
Msako wa washukiwa wengine ungali unaendelea. Hali ingali tete sio tu katika boma hili bali katika kijiji hiki kwa ujumla. Maafisa wa usalama baada ya kutekeleza operesheni kwa takriban zaidi ya saa 6 wanasema kwamba lengo lao hapa ni kujua ni kina nani wanaoendeleza biashara hii na wahusika wake pia ni kina nani. Crispin Otieno, runinga ya Citizen katika eneo la Bonchari, kaunti ya Kisii.